KIM KAYNDO amtetea msanii Zuchu na wasanii wengine kwa show mbovu ya CHAN, ambapo inadai kwamba hiki ndicho kilichoharibu show ya Zuchu Kenya, ambapo mjadala umeibuka kuhusu changamoto za sauti kwenye show ya Zuchu ya muziki kwenye mashindano ya CHAN yaliyomalizika baada ya Rayvanny na Zuchu kulalamikia kwa kutofikia viwango vya kimataifa. Lakini mtangazaji wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina Haja The Credible aliandika kuwa technical team ya CHAN kwenye music performance wanapaswa kutuomba radhi. Rayvanny alianza jana, Zuchu pia. Hii haiendi na viwango vya Tanzania. Alihoji kwa nini mara zote sauti inakuwa changamoto, akisisitiza kuwa Tanzania ipo kwenye ushindani wa kimataifa, hivyo maonyesho yake lazima yawe na ubora unaokaribia na wakubwa kama kina Kendrick Lamar na Tems. Hata hivyo, meneja wa Zuchu KIM KAYNDO amewatetea wasanii akisema tatizo sio CHAN wala ubora wa wasanii, bali ni miundombinu ya viwanja vya mpira ambavyo havijajengwa kwa ajili ya live music production ya viwango vya dunia. Anasema viwanja hivyo havina custom designer, hazina line array na delay speaker za kutosha kuondoa mawingu. Amefafanua kuwa kwenye maonyesho makubwa ya kimataifa kama Super Bowl, Half Time Show au FIFA Club World Cup performance, mara nyingi playback hutumika kulinda ubora wa matangazo ya television, hivyo inafanywa ili show iwafikie mamilioni ya watazamaji duniani kwa ubora wa hali ya juu. Aliweza kuzungumza meneja huyo wa Zuchu huku akiendelea na ameongeza kuwa msanii aliyepiga live kavukavu kwenye viwanja vya mpira analazimika kuwa na utaalamu wa hali ya juu ili kuendesha sauti sambamba na biti bila kupoteza na delay na mawingu. Hivyo changamoto inayowakumba wasanii wa Tanzania si uzembe wala hujuma, bali mazingira yasiyo rafiki kwa mziki wa kiwango cha juu. Kwa mtazamo wake, suluhisho pekee ni kuwekeza kwenye sound infrastructure ya viwanja ili matamasha ya mziki wa Tanzania ya akisi ukubwa wa wasanii wake kwenye jukwaa la kimataifa, ambapo ameweza kuzungumzia baada ya msanii Zuchu na Rayvanny kuweza kulalamikia baada ya Zuchu kuperform kwenye fainali za CHAN, ambapo ilionekana sauti iko chini zaidi huku ikiwa haisikiki, na ndipo ambapo baadaye mashabiki waliamua kuanza kuimba wimbo wa taifa, huku wengi wakidai kwamba tatizo halikuwa hilo, tatizo lilikuwa ni kwenye masuala ya tekniki ya mziki, kwa kuwa viwanja vingi havijatengenezwa kwa ajili ya mziki wa live, ila ilitakiwa wawekee playback, yani wawe wanafuatisha ili uweze kuwafikia wengi na kuweza kuonyesha ubora wa yule anayerusha matangazo ya televisheni.